Kwa majina yangu naitwa Magdalene Charles, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Ni kweli elimu ya hedhi salama imekuwa bado ni changamoto kwa vijana kutokana na sababu mbalimbali na pia ni kutokana na maeneo mbalimbali. Tunaona elimu imesambaa kwa wingi sana maeneo ya mjini ambapo watu wengi ndo wanapata elimu hii, lakini ukienda kwenye maeneo ya vijijini tunakuta watu wengi hawana elimu hii, especially vijana wanaikosa elimu hii na bado inakuwa ni changamoto, na ni kutokana na sababu kama mila potofu wanazopewa na desturi walizopo kwenye jamii zao inawasababishia wenyewe kushindwa kupata elimu sahihi kuhusiana na hedhi salama. Lakini pia tunaona tofauti na kuwa na changamoto za mila na desturi, lakini pia tunazo changamoto za vifaa. Maeneo ya vijijini bado vifaa vya hedhi salama havijafika kwa wingi. Kwa hiyo hii pia inasababisha kuwa na changamoto kubwa kwenye elimu ya hedhi salama, na ndio maana mashirika makubwa kama UNICEF bado yanaendelea kuhamasisha kuhusu hedhi salama kwa vijana.